Mama, shikamoo.
Heshima hiyo umezianza lini? Kweli usipoyaona ya ahera duniani utayaona.
Mama, samahani. No, samahani sana. Naomba unielewe, huko nilipokwenda ngoma ngumu. Sina hata nilipopauka. Maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo naomba nirudi hapa kwako. Nitakuwa nikilipa kodi yangu kwa wakati. Yaani ukitaka tu hii hapa.
Wewe si uliondoka kwa vishindo na kunitoroka juu wewe?
Uso wangu wenyewe umepauka hapa, hata mafuta sijapaka angalau kidogo nilivyokuwa humu kwako.
Nakuona ulivyotahayari na wavuta bangi wengine hao wanakuja. Yaani jasho lao linanuka bangi, sijui ndio body spray.
Alafu mwanangu bi mkuu anapenda sana kutufuatilia mwanangu.
Oa sikia, tuende ndani.
Na kufuatilia una nini? Angalia ulivyokuwa mfupi, kama tofali la kuchoma.
Oa.
Oa, tuende ndani.
Soma wala tikeli zake.
Oa, tuende ndani.
Kwa hiyo umelizia mimi mfupi kama tofali la kuchoma. Sema baridi.
Sasa utanifanya nini? Unajidai muuni. Alafu na huyo rafiki yako huyo anaojidai mjeuri. Marufuku kuingia chooni kwangu. Masharti yangu ni yale yale. Mzigo alokuja nao ataondoka nao. Pumbavu. Na wewe niambie. Sura imekushuka. Macho kama vidonda.
Mama, naomba unielewe. Maisha ni magumu huko nilipokwenda. Na nimejaribu kutafuta vyumba sehemu nyingine, kodi imekuwa juu zaidi ya hapa. Kwa hiyo naomba uniruhusu nikae hapa, nitakuwa nikilipa kodi yangu kwa wakati.
Na unapokaa hapa masharti yanakuwa tofauti na mkataba wa kwanza.
Tena
Kama unakubaliana nao ni kuruhusu.
niko tayari
Utakubali na masharti yangu mapya.
kabisa, ni mama mwenye nyumba.
Asubuhi ukipika lazima unipe chai. Mchana lazima unipe chakula na usiku lazima. Ukikubaliana na haya masharti unakuja kupanga.
Utakula. Yaani utakula hata usiwe na shida.
Na umbea uache.
Na wacha hapa mlangoni nimefunga mdomo. Na yaani hapa hapa unavyoniruhusu kuingia ndani, mimi umbea wangu mdomo wangu wote, sio mdomo utaingia nao, si lazima nile. Kwa hiyo umbea wote nitauacha hapa. Yaani
Twende ndani ukasaini mkataba mpya.
twende. Sawa. Yaani asubuhi ya leo sijaizania, nimefua zangu usiku, nimejifulisha, nikajua asubuhi jua litawaka, nguo zangu zikauka. Kabla mama mwenye nyumba hajaanika, maana wewe. Shoga yangu bebeki.
Na hapo ningekuona tu ungenifulia vigauni vyangu viwili vitatu.
Si ndio maana nilijua nilikuwa ngoja nifue usiku. Ila sio mbaya. Nyingine hapa tufanye usafi kwanza.
Utanifulia eh?
Wewe tena? Hapo kusikia kwa mganga umefika. Shida zako zote zimetatuliwa.
Hapo sawa. Sasa wewe ni nani anagonga kama waizi yani? Mbona anagonga kama wezi?
Ajui majukumu yake.
Chola. Funga geti. Alafu mtu anagonga
Unagonga lango la jela bwana.
Baby wangu kaniloge.
We.
Nitakuroga kweli.
Unajua jana nilipopanda pale juu ya meza. Mwanangu akasema panda juu ya meza. Panda. Ah.
Labda.
Yule ukimwona unamuona kama anafanana naye.
Ah, kimwangalia na mwana kama kungwi kwa sababu umeona anasuka
Muona. Somo. Baby bwana, mbona pale ndo mama yetu sisi.
Sasa mama, nyumba enda nayo kabisa hii nyumba kama umesingiziwa.
Eti bwana.
Na nyumba unaenda nayo kabisa.
Unafanya kazi.
Haya, salimie.
Hivi nitokea nini na pombe zako?
Yaani bibi napigwa na wewe huku.
Wewe mama, wewe mama, tatu.
Eh? Mama ananipiga wewe unaangalia.
Wewe mama, wewe mama, wewe.
Eh?
Ye kumpiga hata siku hii.
Mwambie.
Wewe nani?
Mwambie.
Wewe nani?
Yeye nani ananipiga?
Unajua mimi natoa shilingi ngapi hapa?
Mwambie, mwelezee aelewe, huyu aelewe.
Nafanywa massage.
Mwambie.
Abu.
Mwambie.
Sasa unapopiga piga unapomweka mabaka kama kenge. Taratibu mama.
Mwambie mama alege.
Taratibu. Wewe nani?
Who is this guy?
Who are you?
Yaani mimi mnakunijia asubuhi umelewa, afu unanijia na mwanaume tena ukiwa na pombe. Hapa kwangu ni dangulo hapa.
Who?
Kwa hiyo nyumba yangu mimi ni guest.
Sasa mama, shida ni kodi ama unatubania na sisi tusifanye kazi?
Kwa hiyo kama nina shida hela ya kodi ndio mnijia asubuhi ukiwa umelewa tena una hawara.
Labda niambie kitu kimoja.
Mwambie baby.
Dangulo mama ukiona jua.
Mwelezee.
Dangulo. Hii sio dangulo.
Hii nyumba
Hii nyumba. Mboga za majani. Sasa dangulo. Alafu mimi ndio nakufanyia unaenda chooni.
naenda kunywa.
Sawa. Mimi ndo nalipa kodi hapa ndani.
Alikuwa hujui baby, huyu alikuwa hujui.
Alafu nikiangalia hii nyumba. Inabidi hii tuweke hata kuku.
Mtazama sasa.
Kila weekend sisi.
Tufu. Na bia.
Mwanzo na mwisho leo mama. Sawa?
Mama anaongea sana.
Siwezi kulipa kule afu nikaja yaani nisilale.
Yaani akawalegesi, unajua mazalegesi.
Yaani gesi. Yaani gesi pale ukiwa kama hivi.
Sasa mama.
Ukidilai tu.
Welezee. Wanakupaka mafuta.
Walete. Eh? Eh?
Sasa mama. Samani lakini mi naona huyu ushampigia kelele sana kuhusu hili swala sijui la kufanya nini la kufanya nini. Mimi naona tu jali kodi yako. Hili swala sijui nani katoka nani kaingia, achana nalo. Wewe zingatia tu maokoto mamangu. Hayo mengine achana nayo.
Ewa. Sasa nimekupenda bure yani wewe nimekupenda mimi wewe jamani.
Wewe ukiendelea kumkumbatia hivi wewe tunagombana.
Basi baby, basi. Basi.
Kwa hiyo unaongea hivyo, unakubaliana naye kabisa na umefurahi amekuja akiwa amelewa na mwanaume.
Ah.
Mtoto wa kike.
Nakwambia nikwambia shoga yangu kule nilipoenda kasini kuna mzee fulani anataka kitoto kidogo dogo, umesikia? Sasa wewe nitakuletea baby daddy.
Si ndio yule?
Mshika shika ndevu.
Yule mwenye Mercedes Benz zile.
Huyo wewe mbele anatembelea gari moja kali sana. Kesho nitakupeleka shoga yangu.
Tafaida wewe.
Achana na mama yako, tafuta hela. Yeye shida yake huyo hela. Achana na mama yako anakufundisha fundisha mambo ya ulokole.
Kaka. Afanga huyu kama sio mwanga huyu. Huyu.
Mwache. Sasa baby, tunaenda huko.
Huko.
Achana na mama shida yake kwa. Huyo ndio anataka no shida.
Goodbye. See you later.
Tomorrow, today.
Ah, mama. No, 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 hivyo tu.
Bye.
Unaniangalia nini macho kaa vidonda? Ndio usubirie libaba tena uletewe hapa na wewe ukalewe kama hao, sijui mwenye mazizi mazingi nini benzi huko sijui.
Mama sio hivyo, sio Mercedes Benz, ni Mercedes Benz.
Si umenielewa? Lakini hiyo hiyo masizizi benzi. Haya. Na wewe uje umelewa kama mwenzio na hilo libaba lako.
Lakini sitatupokea.
Nasikia harufu. Umepika nini?
Nimepika ila siwezi kukuambia nilichokipika.
Basi nigaie. Ndio nini?
Sasa unataka chakula? Pokea sasa.
Kwa hiyo chakula ndio nitakula mimi. Hivi wewe una nini wewe?
Ngoja basi mama, mbona
Eh? Wewe una nini wewe? Nitakuja niue mimi. Wewe una nini wewe?
ngoja basi. Utaniumiza. Na.
Ndio nitakuua mimi. Nyinyi wapangaji mna matatizo gani nyie?
Jamani nyie mbona mnanyongana?
Njoo basi.
Mama subiri basi. Mnanyongana. Kuna nini?
Afu huyu.
Tulia basi mama.
Kuna nini?
Mimi nimetoka zangu ndani, njaa inaniuma. Nakuangalia hapa nikajua umepumzika labda hujapika. Nikasema ngoja niende zangu kwa mtoto wangu wa kiume. Nakuja namuuliza, ananiambia ndio nimepika, lakini sikwambii nilichopika. Basi chukua kibakuli uniwekee. Anakichukua kwa furaha tu, mimi najua ananiwekea chakula. Ona alichoenda kuniwekea.
Lakini Kombo, hivyo ulivyofanya sio sawa.
Ananiwekea mimi bangi.
Kwa sababu kama ulikuwa huna chakula ni bora ungemwambia kuliko kumwekea bangi. Huyu ni mtu mzima.
Sasa mimi ndo ninachokula sasa
Alafu bado
Sasa ungesema jamani.
hivi. Ananiumiza, mshike hata mikono basi, mshike hata
nitamuua mimi. Nyie wapangaji mna
Usimsogee
mikono.
matatizo gani nyie?
jamani mama.
Nitawaua nyinyi. Nyie hamjui mimi ni muuni wa zamani.
Mama, aki ya Mungu sikia, mwache samani.
Mtoe basi mkono basi.
Mimi nilipika chakula ndani nikasema ngoja nitoke nje nije kukuangalia kama utapenda utumie. Ndio bahati mbaya nimewakuta hapa mna mzozo. Naenda kukuwekea sasa hivi. Baba, nyanyuka, chukua vitu vyako, chukua.
Hapo sawa. Isingekuwa mwanangu huyu. Wewe.
Jamani msiwane.
Nini tena?
Hiyo bangi kwa. Lete wewe.
Sasa mimi nitafuta nini?
Ulivyonipa. Kafu ole wako useme.
Sasa napeleka.
Ole wako useme.
Shikamoo.
Mshenzi mkubwa wewe. Alfajiri umekuja hapa na kibwana chako kile, sijui umekiokotea wapi, mkiwa mmelewa, mmeniambia maneno ya ajabu ajabu. Sasa hivi eti shikamoo mama. Unakuja hapa shikamoo mama. Hivi wewe una akili timamu, umerogwa au umechanganyikiwa? Yaani mtu akikuangalia tu sura yako jinsi ilivyo, asema yes, huyu mwanamke kabisa wa kumuoa na kumweka ndani, mtoto mwenye heshima zake. Kumbe ni laana tu anaingiza ndani ya nyumba. Shenzi mkubwa wewe.
Shikamoo mama.
Waone kwanza sura zao. Hamna adabu. Mmekuja hapa mnaongea maneno ya ajabu ajabu sasa hivi shoo shoo. Haya, wapi? Wapi? Bafuni kwangu. Mnaenda wapi?
Naenda kuoga.
Yaani kuoga.
Una haya wewe? Hivi mila na desturi za Kiafrika, mtoto wa kike mwanaume hujafunga naye ndoa unaingia bafuni kuoga naye, tena nyumbani kwangu mimi.
Kwa mama, wewe inakuhusu nini? Na kwa nini unatufuatilia?
Eti kwani wewe mama inakuhusu nini? Kwa nini unatufuatilia? Tena usiniletee ujeuri. Mimi simuogopi mtu, siogopi kitu chochote. Ukiachilia mila tu na desturi, sheria ya dini gani imeongea kwamba mtu hamjafunga ndoa mnaenda kuoga wote? Alafu wewe unaoniletea ujeuri mimi, unajua hata bei ya tofali. Nitamwagia chai ya moto mimi nikafunge. Mtoto ikoje? Yaani mama, tunaingia kuoga. Ndio mila na desturi za Kiafrika kweli. Shaniharibia mwenyewe, nilikuwa nakunywa chai yangu hapa, ananiharibia siku. Pumbavu.
Wekomo. Nini shida?
Chumbani kwangu kuna paka.
Paka.
Kuna paka kitandani.
Ayo paka chumbani kwako kafuata nini?
Unaniambia mimi najua sasa.
Sasa ni muulize nani wakati mwenye ndo mwenye chumba?
Yaani show imetangia jana. Naweza amini leo nimelala hapa nje hapa.
Ina maana wewe usiku kucha umelala hapa unatulinda huku ndani, si ndio?
Wewe acha tu. Yaani jana, yaani paka ndo kanifanya mpaka mimi nilale nje. Maana jana mwaga maji tu nageuka. Namkuta hapa mlangoni kwangu. Kapelekea mimi nikupoteza fahamu. Sasa wewe unamshtuka tu ile asubuhi najikuta hapa niingie ndani. Namkuta kitandani.
Hivi unajua hizo bangi unazovuta sio nzuri. Mbona sio mazoezi hajawahi kututokea humu ndani?
Kweli wewe kama uamini, nenda angalie mwenyewe. Kama unaona mimi niamini, angalia mwenyewe.
Umetoka uluguruni kwenu huko umekuja na uchawi mjini. Unasema paka yuko ndani. Aya, huyo paka huyo ndani huko yuko.
Alikuwepo hapo kitandani.
Sasa mbona hapa hamna paka jamani? Sema shuka hapa na kitanda. Na kiberiti kabisa maana ulikuwa unavuta eh?
Kweli sasa mimi nipige kelele mwenyewe mimi chizi.
Ah. Maskini ya Mungu. Haki ya Mungu nyie. Huyu mama unajua kuna muda tunamuona na makosa.
Ila hana makosa. Kwa mfano hata kama ndio ingekuwa ni mimi mpangaji wewe, ningekutimua asubuhi na mashuka yako. Na una bahati hajaamka huko ndani. Acha bangi nakwambia. Bangi unazovuta sio nzuri na sijui unavutia huku, sijui unavutia wapi. Muangalie. Kwa mwelewe.
Mama yako leo hayupo.
Wewe, niache kwanza mimi. Maana mama nimemchoka mpaka nimemchoka tena. Sasa kuna jambo hapa sielewi. Huyu ndugu yako. Asubuhi kapiga bonge moja ya kelele. Najua namna laka mmekufa wewe na mama. Nimetoka zangu mbio ndani. Nakuja hapa namkuta.
Makelele ya nini?
Ananiambia sijui kalazwa nje, kaamka kajikuta kafunikwa na shuka, mara sijui ndani kuna paka mweusi. Basi hata simuelewi. Mimi nikamwambia labda hizo bangi zako. Ananiambia ni ukweli. Wewe mimi ndo sijamuelewa kwa kweli.
Hapa kama wewe kama wapi mimi tangu nimeambia mundani sije kuona paka wala nyau.
Niambia mimi hayo mauzauza mbona sisi hatujayaona? Wewe tu mwenyewe labda hizo bangi zako ulizovuta zimekaa vibaya kichwani ndio unaanza kutuletea mauzauza hapa. Au labda uchawi wa kwao huko Uluguruni huko. Huyu wa kuota.
Huyo kwa matatizo yako. Ai.
Angalia. Hapa chai hamna. Simulia tu yaliyokukuta. Basi.
Nazungumzia hizo kutokea.
Yaani nyie kilichonikuta jana. Wayachukua nimelazwa nje. Picha linaanza tu nimelazwa nje.
Ni mtu kwa kutoa ndani kakula zako.
Bora angenitoa ndani. Yaani jana usiku natoka nimwage maji, nataka nirudi ndani tu. Nakutana na paka limekaa limenitolea macho.
Paka.
Kila nikilifukuza alitikisi macho, alifanya kitu chochote, linaniangalia tu. Kila nikilifukuza ghafla likapotea, lilipopotea fahamu ikapotea hapo hapo.
Akaondoka naye.
Nikwambia mimi.
Yaani wewe bangi zako bwana.
So
Mimi mwenyewe ndangu nije sije kuona paka mweusi wa njano. Yaani hata paka kusikia ile nyau sijawahi. Wewe paka jana umemwona.
Nasikia hiyo michezo.
unacheka? Mimi nakwambia wakati
Ile bangi unazovuta acha.
sio bangi, yani hapo haiseni kabisa na bangi. Yaani hapo bangi kama unaisingizia. Kweli. Mpaka nikapoteza fahamu. Mimi siumu lakini nikapoteza fahamu.
Nijua umepoteza funguo.
Ndio hicho alichonisimulia mimi sijakiamini.
Ninyi hamwamini, ila siku itamtokea mtu na mimi namcheka. Nyinyi si mnacheka?
Wenenda. Acha bangi.
Mimi jana nimemwambia hizo bangi unazozivuta kila siku, huyu mama mpiga tantalila tantalila huyu anasema. Kumbe yuko sahihi kwa upande mwingine, mimi naona kia Mungu tena.
Bangi zote anazivutiaga wapi? Acha bangi, shauri yako.
Oh, bangi mnaisingizia.
Ah, tuisingizie. Wewe jana wenzako wamekuvutisha, imepita kipimo.
La kumshenyenta.
Shauri yako. Siku moja anakuja kukubaka.
Ah, uongo, mimi siwezi kuwa na story ya Hassan.
Jasho kula nani?
Mimi Selemani, mimi Hassan.
Vyote yani kwa akili zako wewe.
Wewe nashangaa sana alifanya nini?
Family life itamtokea mtu na mimi naanza kuwacheka.
Wewe mwanangu stori za hatari.
Leo mmeshinda kesi.
Hasani huyo huyo, Hasani kapitisha bangi kalaza.
Sasa sikia wanangu.
Ai, ovyo.
Kama sio mimi tena kimya.
Ovyo mwenyewe.
Yaani leo namsikiza akwambia paka mweusi, paka mweusi. Mimi tangu najua humu sikusikia paka zaidi ya mapanya. Ila mipanya humu kama sio kilo kilo na nusu.
Oya.
Panya na kishindo.
Mboga. Hapa nimeshiba chai mtoto wa keke. Nikalale ndani wa vizuri.
Wewe mbona tena mambo ya kulala. Mimi mtembea usiku popo dada yako. Hey, juzi limetokea tukio.
Haya sasa wewe. Sio yale mambo ya kutekwa.
Bwana kutekwa kutekwa, Mungu akipanga utatekwa utatekwa tu.
Wewe haya.
Maana hujui hata siku yako ni lini. Upo nyonyo.
Mpo mbupo.
Mume wa mtu ana mchepuko. Ana mchepuko, ana mchepuko tena. Mchepuko mchepuko tena. Kwa jumla la lake hao. Upo.
Mchepuko, mchepuko, mchepuaji, mchepukiaji.
Uko kichepuko ehe. Upo dadako. Mke kafumania mchepuko na, yani mchepuko kamfumania mume wa mtu. Mchepuko mwingine. Yani hapo ilikuwa vice versa. Oya. Sije kuona mchepuko ana wivu kuliko hata mke.
Halo.
Kwanza mke ikabidi akae pembeni angalie. Kwanza mchepuko kaplay pati zote, kichwa anapiga.
Dadeki.
Yule mandonga.
Alafu sasa kama unamuona, unajua yule dada alifanyaje? Alilishika hivi.
Ala.
Sasa hapa mbona kama mna sehemu ya kuchomekea.
Yaani wewe ndio hujui, dada ilikuwa kama shati ilichomekwa hivi kama kachomeka. Dada anaruka. Sijawahi kuona.
Kama pilikiti mti.
Alafu
Alafu hivi mama mwenye nyumba na mume kweli. Maana ni mkati.
mume amtoe wapi na komwe lile?
Maana baba mtoto kilomita yule. Unajua. Hapo sasa
Endeleeni kucheka watoto wa kike. Watoto wa kike wanacheka. Yaani wamejiachia kabisa. Hao mlisikia wapi watoto wa kike wakijiachia hivyo wakicheka?
shikamoo.
Shikeni za kwenu kama ni mali.
Shikamoo mwenye nyumba.
Alafu inavyoelekea nyinyi ni wasungu. Maana mnapayuka kicheko pa pa pa. Hamjui kwamba mwanamke akicheka hivyo kwa sauti kubwa anacheka kote kote. Washenzi wakubwa, afu mna roho mbaya. Ndio maana sura zenu zimewapauka. Kwa hiyo mliona vibaya mimi kuniita kwenye chai.
Sasa mwenye nyumba kweli tumekula chakula, lakini ubwabwa alikuwa mdogo na usinge kutosha, sisi tulijua huku ndani haupo.
Mlishindwa kunigongea. Afu wasichana wazima mnakunywa chai na ubwabwa asubuhi asubuhi kiporo tena.
Nyama zenyewe zilikuwa mbili, mchuzi mdogo.
Aya, sasa hapo utakapomvuruga anapenda nyama huyu. Haya, shauri yako, sitakuja. Mwambie vingine sio nyama.
Alafu nina shida. Nataka mnipe 100,000. Wewe shilingi 50,000 na wewe shilingi 50,000. Takatiana kwenye kodi inayokuja.
Wanangu we, niwaambie kitu.
Haleluya.
Wanangu we, niwaambie.
Washenzi wakubwa. Hivi unafikiria ni mwanaume gani atakayewaoa nyinyi? Maana hao wanaume wenyewe wa siku hizi pia wanataka wanawake wenye heshima. Wanawake asubuhi asubuhi wanakula viporo vya ubwabwa, ndio maana akili zao zinakuwa mbaya. Alafu nahisi kama ni napata pressure na hawa wapangaji. Wapangaji wananisumbua jamani. Ehe, nimepata idea hapa. Hapa ni watoe wapangaji wote, nifuge kuku. Maana nikifuga kuku nitakula mayai, nitachinja, nitauza nyama nyingine natafuna, najilia tena mama mwenye nyumba nanenepa kuliko kuweka wapangaji. Hawa wapangaji hawana nani. Yaani utamfadhili mtu wema hana pressure tu kila siku, anakula miubwabwa yao nyama, mimi nakula dagaa. Afu nyumba yangu mwenyewe.
Da, wasema nini wanangu? Unajua nyinyi ndo familia yangu au vipi? Alafu mimi kuna michezo nafanywa mtaani kwangu pale sio kweli kabisa. Unajua? Mimi naumizwa pale mtaani kwangu huwa kuna majigika kibao. Yaani mimi ndo maana nimekuja kwenu leo, wanangu mnishauri kitu. Maana nyinyi ndo familia yangu kama mnavyojua, sina familia nyingine mkitoa nyinyi, nyinyi ndo familia yangu.
Ndio maana nimekuja hapa nimewaelekeza mimi mtaani kwangu sio kweli.
Oa, sikia mwanangu. Sikia mwanetu. Hapo kwenye shakuanzisha au sio? Mtaani pale cha kufanya. Ikifika mida usiku, muda kulala nini, chukua ganji, vuta, chukua bangi, vuta. Hakufuatili tena.
Yaani wanangu, oa mimi bangi ishavuta sana, bangi ishavuta sana, alafu nimevuta ile ile. Sema tu kila oa, yani ninavyovuta ndo nazidisha matatizo mjue. Unajua sio kwamba sivuti, mimi navuta. Alafu kama mnavyoniona kila siku nikija hapa sielewi, kila siku mimi tu, kila siku mimi na kwa sio kweli. Sio kweli.
Wazima ngoma mwanangu, tembeza kwanza, tembeza mwanangu, tembeza. Unajua nini mwanangu? Wewe unafeli wewe babu wewe. Hii wewe wanangu, wewe soma lamani. Wewe vipi mwanetu wewe? Wewe mbona ndio majengeka au vipi wanangu? Unaongopa wanetu.
Au
Jiongeze mtoto wa kiume.
Yaani wanangu, tatizo sio kusoma amani. Yaani tatizo nyinyi, ushauri wenu kwangu kutokana na nini? Mimi pale mtaani kwangu, yaani mambo yanatokea mimi tu. Unajua na majirani, ila mwenye nyumba hata siku.
Sikia. Hakuna cha kujielewa wala nini au sio? Twende tu kwa mganga.
Ah, kwa mganga uongo wana.
Si.
Kwa mganga uongo. Yaani kwa mganga ndio kwanza alizishia matatizo tu.
Mwanangu, sikia sasa. Twende kwa dokta.
Oh, mshaurini mwenzenu, mimi mwenyewe yani anashindwa hata kuelewa chochote. Huyu mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Nakwambia hivi, twende kwa dokta.
Hapo nisikilize Samsela. Sawa? Hayo mibange ndio inakuzungua. Sio, umeelewa? Kama vipi achana na hiyo mibange. Kama vipi twende tukafanyaje? Twende tukamwombe Mungu. Bwana inawezekana tu.
Ah, huko ndo kabisa huko wanangu nyinyi hamna ushauri wanangu. Mimi nishaona kabisa mnaanza kunipeleka sehemu ambazo mimi hata oh. Wewe bibi mkubwa nyinyi hamjui. Yaani nyinyi kama vipi tu. Leo mtu mnistendie tukawale wote mtaani.
Alafu mwanetu, yani kama hiki mazingira au vipi? Unalipa kodi, alafu unakaa pale unaitwa mazingira kama hayo hapo. Sasa sisi dakika za mwisho ambao ni viande tu wakuja utaka tukazwe chooni nini mwanetu, jiongeze, soma alama za nyakati. Hii kumbe mwanetu kiande.
Kwa hiyo mimi mnanikataa mwaneno, au vipi?
Kwa mwanangu sikia. Wewe unaweza kutusikiliza sisi wanao. Kama vipi tuenzetu pale mtaani? Wachukue mzigo afu utafute nyumba sehemu nyingine, kwani sinawezekana?
Nisikilize, twende kwa mganga mwanangu.
Sikiliza, hataki ushauri wote, oa kisanuke babu. Oa, ondoka mboi.
Mimi bwana ondoka kutoka Huo sio mfumo.
Sepa.
Sepa. Sepa, kila siku nakushauri sepa.
Mwanangu tunajua mambo gani?
Sema nini wanangu?
Kaifanyaje fanyaje, kila ninapopiga mahesabu yangu hayaji. 30,000 tumelipia vinywaji, 170,000 iko wapi? 200,000 30,000, ibakia 170,000. 170,000 usafiri 5,000, 165,000.
Nidanganye tena.
Amna mama, sikudanganyi. Ila leo nikirudi jioni nitamaliza kila kitu.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Sasa muda ufike, alafu usinilipe kodi yangu kwa wakati ulioniahidi. Hey, unanitafuta lawama. Kuna vitu vingine mnanichokonoa chokonoa makusudi, ili mradi nikiongea mnaniambia mama mwenye nyumba ni mkorofi.
Kia Mungu, ila wewe alichonifanyia nitamkomesha. Lakini 65,000 sio.
Unajua
Una shida na wewe
sasa hivi.
sasa hivi ndio.
Sawa, twende.
Twende bana. Nimefuata hela ya kodi.
Umekucha sasa. Juzi tu hapa nimetoka kukupa hela hiyo ya kodi na ulikuja hivyo hivyo. Leo imeisha vipi hiyo hela?
Hivyo unavyohisi hicho kila kimbili chako ulichonipa kinatosha kabisa. Nilikuwa na vimeo vyangu kibao nimevimaliza. Alafu mimi simu zangu nakupigia haupokei, meseji zangu unaziona na unafanya tu makusudi. Yaani fanya unavyofanya unipe hela nikalipe.
Aisee, ama kweli miezi imekuwa kama wiki sasa.
Sasa sikia nikwambie, mimi ninachotaka ni hela ya kodi. Mama mwenye nyumba unamjua. Kila saa mimi naona naongea hela ya kodi, hela ya kodi, si nimekupa 200,000. Kwa wimbo wa taifa sasa 200,000, 200,000 nayo hela. Wewe unavyoona 200,000 ni hela kabisa ya kunipa mimi ikaniridhisha. Mama mwenye nyumba unamjua. Ninachotaka ni hela yangu. Hey! Haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Yaani mkaka naongea naye kaondo. Nitamkomesha. Ili shati sikalia tena nitadili nalo.
Msela mpya huyo,
Hapo bibi mkubwa mchawi sana. Mtu mzima ovyo.
mdomo uliponza kichwa huo.
Kazi zangu mmeniitia nini?
Babu wenye kazi wa haya huko wewe kila saa una kazi una kazi.
Yaani humu ndani humu kuna michezo humu.
Sio michezo, yani nenda direct, nyosha maelezo, kuna mauzauza. Michezo gani ulioiona wewe? Hii nyumba ina mauzauza, nyosha maneno.
Humu ndani kuna mauzauza, alafu sisi vipigo sisi hatusifagilii kabisa. Sisi wa kufanya mambo haya, mimi wa kuoneshwa mpaka mweusi kama ule. Inakaa inanitolea macho tu. Asubuhi, yani mimi nimelazwa nje. Asubuhi nataka niingie ndani na lipo kitandani. Mambo gani nafanyiana sasa?
Kwa hiyo mimi niwafanyeje? Mnavunja masharti ya nyumba yangu. Mnataka mimi niwafanye nini nyinyi? Kila nyumba ina masharti yake, kila nyumba ina mazindiko yake. Nimewaambia msinywe pombe. Unakunywa pombe unakuja hapa tena unaingia na wanaume zako. Huyu anavuta bangi chumbani kwenye nyumba yangu na wenzake wanajazana humo wanavuta bangi. Chooni masharti yake nimesema aende mtu mmoja ambaye ampangisha humu ndani. Wewe unakuja na bwana tena mkiwa mmelewa mnaenda chooni, huyu na marafiki zake wakiwa wana bangi. Mnafikiria mtafanya nini? Na kama ameshaanza kuwatokea hayo bado yatawatokea makubwa zaidi ya hayo. Kwa sababu nyie hampo kama mwenzenu. Hebu muangalieni mwenzenu alivyojistiri. Huyu ndio mwanamke na sio mwanamke tu, ndio sifa ya binadamu inavyotakiwa. Hana mambo mengi. Yupo ametulia, sio mnywaji pombe, si mambo ya bangi. Hana hivyo vitu. Lakini nyinyi atawatokea makubwa zaidi ya hayo na ambayo hamjawahi kuyaona hata siku moja katika maisha yenu. Na bado endeleeni. Mimi siogopi mtu yoyote.
Wewe unamtetea kisa ucha wako. Yaani hayo maneno yani unaongea sio yani kweli. Kwa sababu mtu unatoka kwenye starehe zako, unarudi nyumbani hiki kimepita huku, mara hivi kimeenda kule. Afu ukiambiwa sasa unajifanya unaongea sana, oh sijui kisa umevunja masharti, sijui kisa umevunja kitu gani. Tumechoka na kweli tunakwambia.
Ehe, huo mdomo wako. Wewe unasema umeona nini vile?
Mpaka mweusi.
Na wewe umeona nini?
Mimi nimeliona jitu si jitu la mtumba lile, maana alieleweki mwanzo mpaka mwisho, hata sielewi ni wapi.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Hivyo mlivyoviona bado ni vidogo. Mkiendelea kuvunja masharti yangu humu ndani, mtaona vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Tena vitawatokea asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, asubuhi, mchana. Sasa hivi si inatokea usiku. Endeleeni kuvunja masharti yangu muone mpaka asubuhi, mchana, ninyi kila mtakapozunguka, na mtaona vitu vikubwa ambavyo hamjawahi kuviona katika dunia hii na wala hamtoviona tena.
Nyie, haki ya Mungu, hii nyumba inapoelekea muda tutakutana hadi na masombi.
Hii nyumba ya kuhama.
Mimi siwezi.
Haki ya Mungu ni ya kuhama. Haya.
Wewe anaacha unafiki wako wewe kwa unataka kuhama ungeama kitambo tu. Natuletea unafiki hadi sisi hapa. Wewe kwa ongee muda wote kana masuala ya kuhama.
Nini sasa?
Sawa. Afu demu namdai huyu. Afu yangu mpaka leo naona kimya. Halo. Oa. Vipi kuhusu hela yangu bwana? Wewe niletee hela yangu kwanza, mimi sifanyi biashara ya mapenzi hapa. Kwanza mimi sasa hivi sikopeshi tena. Maana mambo ya ajabu haya. Mimi ndo nishakwambia sikopeshi. Ndo nishakwambia sasa hivi sikopeshi. Anatia ukenge hapa mimi.
Haya moya, kama ukopeshi, ngoja mimi niondoke, maana tushapewa na mkazo asilimia kubwa.
Ah. Njoo bwana, wewe unaenda wapi eh? Hao ni wao, sio wewe.
Huyu ni mteja wangu ambaye yupo tu, yani anazingua kila siku yeye tu, kila siku yeye. Mimi ndo na mchana ili siku nyingine asije tena kwenye kopa hapa. Kwani nimekwambia wewe ndo sikukopesha?
Ndio umesema ukopeshe, nikasema bora tu mimi niondoke. Maana genge la kukopa ndio hili. Tutakopa wapi tena?
Sasa nisipokopesha mimi nitamkopesha nani? Eh, udugu wangu. Eh? Eti shoga yangu mimi tena. Eti eh?
Basi sawa, naomba niwekee nazi. Maana nataka nikapike. Alafu bilinganya.
Mhm.
Niwekee na nyanya na haya machungwa.
Chagua.
Machungwa haya hapa.
Genge lako ile mama, acha.
Basi wakati huo unaniandalia andalia, nipe hata kandizi nitafune.
Usiwaze ndo mama, bali genge lako naye eh. Yaani wewe usipoomba unapewa.
Haya, nifungashie.
Hmm? Usiwaze nini? Hamna chengine ambacho unataka?
Na hivyo tu nilipokuambia basi.
Haya.
Umesahau wewe.
Au nikufungie?
Natosha.
Ah.
Haya, asante bwana.
Njoo basi naye, mbona hivyo naenda wapi? Mimi kuna jambo langu nataka nikwambie. Hmm? Unajua wewe ni mwanamke fulani hivi. Hmm? Kwanza mtoto umeumbika, sikufichi. Sikusifii, sio kama nakusifia. Yaani wewe ni pisi kali, yani pisi moja ya hatari sana. Alafu atakuwa utoke na watu kama sisi wenye maisha yetu kama hivi unavyoona eh?
Asante.
Au upendi masuala haya namna gani yani kila kitu. Usiniangalie hivyo basi, mimi nimekupenda mwenzio. Yaani nakupenda wewe mpaka mavi yananibana udugu wangu. Yaani nakupenda.
Hivyo kumbe ni mzima kweli? Au uliuguaga uchizi, walikupelekaga Mirembe na vyetu akavyete huko huko baada ya kurudi navyo nyumbani, si ndio? Kwa hiyo unavyoniona mimi, wewe ni sampuli yangu ya kutembea nayo. Yaani katika wanaume zangu wote unaonaga wewe ndo soga zangu, eh? Wewe mwanaume mwenyewe mfupi. Kwa hivi vinyanya vyako unavyokuja kukopa hivyo vinyanya mshenzi na hivyo viazi na nazi, unahisi mimi naziki sana, si ndio? Naomba tuheshimiane, mimi sio level zako. Na sipo hivyo unavyonifikiria. Shika adabu yako na adabu ikushike. Mwanaume gani mfupi kaki mbala mwisho veti na kupenda, unampenda nani? Uwe na adabu.
Ah. Matusi yote hayo. Sasa tu nimwambia nampenda. Sasa mwana mwenyewe nimeharibu. Bwana nisingemwambia tu ningemkopesha tu. Angeondoka. Mengine yote nimetafuta mwenyewe. Ah.
Haya, umesahau nini? Ama kitu gani ambacho wewe hapa ulikiweka ndo umekifuata? Kipi?
Atu.
Atu. Atu nini? Wewe nilivyokufuata kule ukanitelekeza ukaniona mimi chizi ukakimbia. Saizi atu nimekunywa tuongee. Uongee na mwenzako nani? Kipi ulichokisahau hapa kwangu?
Nisikilize basi kwanza. Mke wangu amenikimbia.
Hey! Toba.
Akaondoka na kila kitu ndani.
Hey! Hey! Ah! Hey, hey. Ah, kia Mungu. Kwa hiyo wewe umeoa na hausemi kama ulikuwa una mke, si ndio? Kwa wewe ulinifanya mimi kama kitega uchumi ama kidude tu cha kuspendi nacho.
Hapana, kwani sikuwahi kukwambia?
Nakwambia, wewe uliwahi kuniambia mimi kuhusu swala la mke wako? Tangu lini? Lini tulikaa mimi na chini tukaongea kuhusu swala la mke wako? Hivi una nini wewe? Kwani wanaume mpoje nyie? Ah!
Basi tuongee basi. Jaribu kunisikiliza na mimi.
Ah. Ay, njoo kae. Nakusikiliza.
Kama hapo awali nilipokuambia kwa mke wangu amenikimbia na amechukua kila kitu. Hajaniachia hata kijiko wala ndoo wala kopa kwenda chooni.
Kwa hiyo umeamua nini?
Nilichokiamua mimi kama mwanaume, nimeamua kurudi kwako sasa. Yaani ni mazima. Kweli?
Kwa mwanzoni ulikuwa nusu nusu. Ulikuja na kiwiliwili tena kimoja ukakiacha kule nyumbani kwako.
Hapana. Sio hivyo.
Wanaume? Hapana. Haya sawa. Karibu.
Kweli. Asante. Asante. Wewe umekumbuka. Leo nimetoka kijiweni.
Kijiwe nongwa kile.
Kama unajua mwenyewe. Sio unakijua kijiwe chetu kilivyo. Kuna msala huko balaa. Noma. Pata begi yangu na rafiki zangu wale watatu wale. Sasa mmoja kapigiwa simu. Bwana mkeo yupo guest.
Fumanizi.
Bwana kweli yule bwana huku na huku kalamia. Pale reception kala zote.
Hajauliza hata chumba.
Amuulize nani sasa kati shida yake mke amuulize nani? Sasa kitendo cha kukaribia tu kwenye ile mlango ambao mkeo yupo ndani mimi. Si ndio katoka mchepuko wake chumba cha pili?
Ukafumania mke mchepuko.
Bwana sikiliza sasa, usimalize uondo wakati bado chakula hakijaiva. Umeona? Kweli kutoka mke sasa ile balaa sasa kusema zile hasira mpelekee mke kamwanzishia huyo. Huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, akatoka yule mume mwenzie kwa mchepuko.
Kwa mchepuko.
Kutoka vuluma sasa unajua tena gesti kelele watu wamelala wanafanya yao. Ndo kutoka yule bibi sasa musika mkewe sasa.
Mke wake.
Ngoja nichungulie kuna nini. Basi ile kuipa hivyo katoka na shuka. Sasa kama katoka na shuka latu.
Kakimbia.
Kakimbia na shuka lake. Mazima.
Hata misi.
Oh. Hizo sasa. Sasa yule mwanangu na kumkimbiza, mume mwenzie si ndo kumdaka.
We. Wakafanya nini?
Simalizi na story.
Mpaka
Kilichoendelea, ngoja nitaongeza MB zingine ni download story.
Kilichonifanya niwaite hapa, bili ya maji imekuja, inabidi tuchangie.
Yeah. Sasa mama, kweli hayo maji tunachota. Lakini sasa yani hiyo bili inakujaje? Alafu na tunachota maji kwa wiki mara mbili. Alisema Jumapili na Jumaa ngapi vile?
na Jumatatu sijui Jumaa ngapi.
Ai. Sasa hiyo bili, kwanza, tuelezee hiyo bili inakujaje kujaje?
Bili hapa imekuja 100,000, na unavyosema kila siku mnatoa hela ya maji. Hapa mnatoa hela ya maji bila bili kuletwa.
Mama, bomba la chooni hujalifunga wewe. Umelifunga. Kila mtu akienda chooni anabeba kindoo chake.
Mimi najuaje mambo ya chooni? Bili ya maji imekuja na inatakiwa mchangishane mlipe.
Haya mambo ya kulipa kuchota maji pale kwa wiki unachota maji mara mbili afu unaambiwa bili imekuja kubwa. Imekuja kubwa, kuna nani anatumia maji mengi?
Bili imekuja kubwa kwa sababu ya matumizi yenu nyinyi wenyewe. Mimi humo ndani sina mtoto, sina mume, sina nani, niko peke yangu. Bili imekuja 100,000, inapaswa wote mchangie, bili ya maji ilipiwe ili tuendelee kuwa na maji. Kama hamtaki nijue. Na hapa lazima, nyumba yangu haijawahi kukatwa maji. Hapa lazima mchangie.
Yaani mimi ndo kabisa, yani hapo kwenye bili mmenikosa. Mimi ndo stoi kabisa. Yaani msinihesabu kabisa. Wewe kama unataka hela yako ya bili, nikate katika deni langu.
We! Hiyo hela yako ulionikopesha tulikubaliana kwamba utalipia kwenye bili ya maji.
Sitoi.
Alafu wewe unajidai mjeuri sana.
Kwa unaona?
Sitaki wapangaji wa jeuri, hela ya maji utatoa. Mimi waga siogopi mtu. Maadhali mko nyumbani kwangu, hela ya maji mtalipa.
Zame sitoi.
Utalipa.
Sitoi.
Tutaonyeshana wewe si mjeuri. Siwezi kukatiwa maji mimi kwa ajili ya wapangaji msiokuwa na akili. Pesa ya maji mtatoa.
Sasa mama, samani lakini mama mwenye nyumba. Unajua hiyo bili ilivyokuja unavyotuambia sisi hatuelewi. Unaona kama kwa mfano hii simu hapo unaweza ukatumiwa hata 200, 300, 150. Ukaambiwa bwana message umetumiwa muamala unasoma. Sasa wewe Message iko wapi? Bili.
Na wewe sasa una mdomo, umeungana wewe hapo.
Nani? Kafanyaje?
Unaleta mdomo eh?
Kuingia na bwana chooni sio shida. Shida tuone meseji ndo tulipe. Kama hivyo mimi silipi, mimi ndio kiswe mbwembwe sielewi. Yaani hapa bili silipi.
Utatoa hela ya maji. Yaani hela ya maji utatoa na tutapambana.
Mimi sitoi. Wewe naye endelea kuwa cha umekaa hapo unafiki tutana usiniongeleshe.
Sasa mimi namnyonyaga damu yule kwani mpaka uniite chawa?
Unafiki mkubwa. Yaani wewe chawa kama anakulisha vile muone mweusi kama kwa barani pishe.
Du, basi niite na kunguni kabisa maana kunguni ndo anang'ata sana kuliko hata chawa.
Oya tuje. Ah, kweli Mungu mkubwa. Yaani kunikuta na wewe. Yaani kwa nakutafuta, yani nipate nafasi kama hii nipige vitu vyangu. Unajua, yani wewe hatujue ni mwanamke fulani hivi ambaye yani nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe, ila tu tukawa tunakutana juu juu, sasa kuongea na wewe nikawa nashindwa. Eh? Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nitoka kukupenda sana, yani nakupenda wewe. Naweza kunifanya mimi nikafa.
Hivyo kombe unajielewa? Ndio maana tangu mara kwanza nilikuulizaga ulishawahi kuugua uchizi, vyeti vyako vikaachwa Mirembe afu wewe ukarudi uraiani? Eh? Kwa nini hujui kukataliwa? Mimi nina mahusiano yangu. Mwanaume wangu nampenda na ananipenda. Ananijali na namjali, upo. Alafu sasa mimi sio type zangu wanaume wafupi. Kwanza wanagubu. Alafu mwanaume gani una ndevu? Nikitaka kukuomba hela nashika nini? Huna ndevu, huna kitambi, sura yenyewe ya mama yako na kushika wapi? Eh? Wapi na kugusa wewe? Pua zimefunuka kama tanuli za migodini. Eh? Maziwa yale huna na kushika wapi? Wapi? Nataka nilalie kifua, nalalia wapi? Kifua hicho cha njiwa? Eh? Mpaka asubuhi mimi wewe marehemu mimi naenda jela. Ya nini kesi? Kesi za nini? Sikutaki, sikupendi. Uwe unalielewa hilo.
Sasa sikia mimi umeona huyo bwana wako achana naye kabisa. Mimi siwezi, yani huyo hata ukiwa naye sawa, mimi naweza nikaa na nyinyi nyote wawili, ila yeye akawa anakusindikiza nini ukija geto. Wewe unaingia ndani abaki pale nje anasikilizia nini, afu tukitoka baridi. Huyu mwanaume mwenzangu anaweza akanielewa, kwani sisi tukiwa wawili kuna
Mwanaume mwenyewe hicho unachokiongea sijui kama hata unakielewa. Kinywa chako kinatoa harufu chafu. Hapo hela tu ya kunyolea zile namna zetu vipi huna. Jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie na mimi. Upo? Hii sio tepu yako. Hii namba D bamba. Upo? Nalipa alafu najidai mtoto wa kike mjini natamba. Una nini wewe? Alafu uliona wapi gari zima likavutwa na gari bovu? Tangu lini? Mshjalana mpalamia mabwana hera upo duniani unatafutwa nyoo. Najua tu hizo sio akili zako, ni akili za bangi. Kajipange upya.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwako leo. Yale matatizo pale nilipopanga mimi yashanishinda. Haiwezekani kila siku mimi tu mwanangu. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kukuomba kama inawezekana mimi nitoe vitu vyangu kule nivilete hapa nikae kwa muda mfupi.
Ah, fresh kaka. Hilo jambo la muhimu sema. Bi mkubwa cheza naye sana kiakili mwanangu. Yaani hapo tupo kakuleta umelala, umetoka nje, sijui umekuta paka ndani nini. Mwisho wa siku atafanya zezeta, sijui mzukule hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani hapo unakuwa umenisaidia pakubwa sana. Maana pale nyumbani mimi, yani mimi sio kuletwa paka mlangoni tena paka yenyewe, yani bwana angechagua rangi nyingine. Paka jeusi. Yaani ndo kaniwekea pale paka jeusi. Yaani isitoshe na yani asubuhi na kurupuka pale nje nilipolazwa. Naingia ndani namkuta tena kitandani mwanangu. Sasa ndo anakuwa mambo gani? Ila kwa kuwa wewe umekubali ndugu yangu, mimi nitafanya hivyo. Inabidi tu pale nikatoe vitu vyangu nivilete hapa kwako.
Sema sikia mwanangu, hapo kwenye fresh baridi wala nini. Njoo na vitu kesho hapa fresh hapo kwenye suna chili au sio? Eh, wewe chili. Kesho tutakuja nao.
Da, mwanangu utakuwa amenisaidia kinoma.
Amini kaka, chukua shuka ile hapo mwanangu. Chili hapo. Chili fresh. Sema zingatia kesho uje navyo vyombo mapema, sawa? Mimi kesho nitatoka.
Baridi.
Talala.
Da.
Umemwaga bi mkubwa wako leo au hujamwaga bi mkubwa mchawi?
Kuwa ataagwa tu mwanangu. Mwanangu sasa ningemwaga mwanangu sangekuja huko.
Ah, sasa mwanangu hiyo nyumba haikufai kabisa. Ah, paka mweusi usiku wa manane.
Wewe acha tu, yaani kama kusali mwanangu tu tunasali tu sasa maana da.
Baridi bwana ndugu yangu, siku mwema. Ngoja nilale hapo.
Da poa kaka.
Bi Mwanaisha. Kwani usiende ukalala afu asubuhi utamalizana naye huyu atuju?
Yaani mimi nadai kodi yangu unaniambia asubuhi nitamalizana naye. Hivi hamjui kwamba mwenye nyumba yake kodi tu? Yaani mimi namsubiri hapa hapa.
Sasa uone sasa hivi giza jamani. Kwani huyu anatoroka siku kwako huyu unamfuga wewe mwenyewe?
Ataingia usiku wa manane, kesho saa 12 kabla sijaamka atatoka, atakuwa ananikimbia hivi mpaka lini? Leo namsubiria hapa na sijakulazimisha ukae.
Yupo huyu kesho mchana anashinda. Kesho si Jumapili?
Weka umechoka, nenda zako kalale. Sijakulazimisha kukaa hapa.
Basi ash.
Mama huyo. Hujalala. Shikamoo.
Kabla ya salamu, angusha hela hapa. Salamu baadaye.
Waungwana kikutana wasalimiana.
Nilichokuwa nakisubiri hapa kodi yangu. Nilikuwa sisubiri shikamoo yako mimi. Nilikuwa nasubiria kodi yangu.
Sasa mama, unajua sisi watafutaji huko nje pagumu. Kwani naniliu hali imekuwa ngumu kiupande wangu, ndio maana niona kama hivi.
Mimi siwezi kufuga kunguru asiofugika. Nachotaka mimi ni kodi yangu. Sio unanielewa? Na ndio kilichonifanya hapa mimi nimejikoki na kusubiria wewe.
Na bodyguard.
Atajua mwenyewe.
Mama, hebu tafadhali naomba uwe mpole kidogo ili tujue tutafute mwafaka wa hili. Wewe hatujui unajipanga lini kumlipa kodi yake mama.
Sasa mama, mimi kwa sasa hivi sina. Ungenipa siku mbili tatu, leo, kesho, kesho kutwa mtondogoo, hela ningekupa.
Aka. Yaani wewe mimi nimekaa hapa nasubiria kodi yangu, sasa hivi unaanza kujidai mama. Unajipanga lini hatujo? Wewe umekuwa mama mwenye nyumba eh? Yaani kulipa vichakula chakula vyako umeshakuwa mama mwenye nyumba tena unanipangia mpaka kupokea kodi yangu.
Sasa mama, kwa sababu hapa naona huyu hapa hana pesa sasa hizi na ni usiku.
Kweli kabisa.
Atakupa nini sasa?
Aondoke.
Hizo siku mbili naona chache. Naomba umuongezee angalau hata wiki. Nadhani atakuwa amepata kodi yako.
Mama mwenye nyumba sawa. Akae wiki, hata mwezi akae mama mwenye nyumba. Wewe kwani unashinda kumlipia huyu?
Hapo kwenye kulipa sasa. Sio kama anashindwa kumlipia. Mimi mwenyewe kwa sasa hivi wewe mwenyewe lakini ninaomba, ninamuombea ndugu yangu ni kama ndugu yangu. Sasa hivi ukimwambia umuondoe na kiza hiki anaenda wapi mama?
Mama ataenda kuniteka.
Naomba samani lakini.
Naomba niulize swali moja. Hivi kwa mfano umepanda mwembe wako hapa. Afu ule mwembe hauzai. Unaufanya nini?
Unaukata.
Unaukata?
Unaukata eh? Umenunua ng'ombe umemfuga. Hatoi maziwa, unafanya nini?
Unamchinja.
Namchinja na kula nyama. Huyu namfukuza.
Kumbe ndo maana hiyo.
Huyu mimi ni wa kumfukuza.
Na wewe unatikia kabisa tunamkata, tunamchinja, kumbe mwenyewe ndo mchinjiwaji na mkatwaji. Haya sasa unatimuliwa nje. Sasa mama, sijui kanipiga lakini nakuomba mpe wiki moja tu. Wiki moja. Ajitafute sasa, usikupe sana. Na hiyo kesho yenyewe kama leo hana haya, hiyo kesho atakuwepo nayo.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Maana wewe umekuwa mlokole.
Mama wiki moja, mama wiki moja, basi sawa. Hiyo wiki moja ninampa. Asipolipa leo lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Wewe umeelewa wewe.
Asilewe, afu kodi hataki kulipa. Si lazima alewe. Leo Jumamosi. Mpaka Jumamosi nataka kodi yangu, asipotoa wewe ndo unalipa. Asipolipa wote nafukuza.
Sasa mimi nitakuwa nimekosa nini?
Nimemaliza. Na hapa nimemaliza kabisa.
Sasa na wewe. Jumamosi, Jumapili, Jumatano, sasa leo Jumatano. Hakuna. Haya mimi ikifika wiki sasa natimuliwa na mimi mwenyewe sasa nimekosa nini?
Haifiki wiki, wiki haifiki.
Wewe ninginika na pama lako kama leje moyo. Kombo. Vipi na nyanya nzuri leo? Maana mambo yako wewe. Leo na nyanya nzuri. Maana nyanya zako.
Nyanya kama unavyoziona, nyanya mzigo. Yaani mzigo wa kwenda wa kueleweka wenyewe.
Maana kweli leo na nyanya fulani hivi nikipikia kidali changu nakuwa na mchuzi fulani hivi oya. Nakula mpaka sio vizuri.
Kweli maisha mazuri, naongelea vidali tena.
Sasa kawaida jamani, maisha kila siku haya tunayokuwepo nayo hapo.
Kwa hiyo vipi?
Kwanza msubiri kwanza.
Nikufungia?
Shilingi ngapi kwanza?
Hiyo 200 tu.
Kombo. Hii 200.
Sasa nataka ngoze shilingi ngapi? Basi basi utanipa 150.
Basi nipunguzie. Kwa sasa baridi. Utaniwekea mbili.
Mbili eh?
Yeah, utaniwekea mbili hapa.
Aha.
Maana mbili hapa.
Vipi? Wewe? Vipi mzima? Uko poa? Vipi? Kwa hiyo vipi? Nikufungie?
Utaniwekea mbili hapa. Maana
Hapo ngoja niwaambieni kitu. Hivi mnajua jana wakati mimi narudi kwa mishemishe zangu usiku, nilikutana na vitu vya ajabu. Hivi unajua yule mama wakati siku ile alivyorudi asubuhi tuligombana vile, akanikabidhi funguo ya geti. Akaniambia chukua funguo yako ya geti, ukiwa unarudi usiku utakuwa na funguo. Sasa jana narudi nafungua geti, kila nikipiga hatua kuna kitu kinapita nyuma shu. Kila nikipiga hatua kitu kinanipitia nyuma.
We, kweli?
Sasa yani sekunde ya mwisho namalizia ile hatua, kitu kikanizunguka, nageuka nyuma, nimekutana na bunge la mtu. Sijajua kichwa kimeanzia wapi, miguu imeanzia wapi, haeleweki mwanzo wala mwisho.
Wewe hizo pombe, hamna kitu chochote hapo. Nasema oh, sijui nimeona kitu kimenipitia nyuma, kimenipitia wapi? Pombe, acha pombe.
Sasa Kombo, wewe hapo kinachokuchekesha kitu gani? Mwenzio anapata na tatizo huyu, wewe unafurahia. Haya, kinachokufurahisha nini?
Sasa mimi nafanya siku ile mlinuna. Mnavyo oh, hizo bangi sijui acha bangi. Sasa mimi na huyu mwenzako anachanganya huyu. Huyu kama sio mibangi na mipombe anaovuta huko na mchanganya, hamna kitu chochote kilichotokea. Sema tu hapa atakujiongelesha hapa.
Hivyo kama unahisi mimi ni mgeni wa pombe, mimi pombe yani nimeanza kunywa tangu mdogo, sawa? Lakini mimi naambia ni ukweli, haya mambo yako serious. Tuendelee kukaa kimya vitu tuseme ni pombe ni bangi, lakini siku likija kumkuta mtu tukio kubwa ndo ataelewa.
Ehe. Sasa sikia, ile rudia shilingi ngapi? Maana ui.
Hilo jelo tu.
Jelo hili.
Sasa nataka ngoze shilingi ngapi?
Na nyinyi mnapenda kula, baadaye tujadili vitu vya maana mnaanza kula. Kuleni.
Aha, wewe dada sikiliza. Basi niwekee na ili hapa. Wewe dada sikiliza. Kula kwanza, mengine baadaye. Alafu hapa ni sehemu ya maakuli. Hayo mengine tutazungumzia nyumbani ndio tupeane ushauri.
We si chama mama mwenye nyumba bwana.
Hapa kula kwanza, nipe kwanza vitu vyangu mimi.
Chawa mama mwenye nyumba lazima.
Asante.
Kuona mimi unipi hata cha kutafuna tafuna.
Yaani wewe ndugu wangu tena nikuachie vipi? Shika.
Huyu naye. Yaani unajua wewe ni na huo mwili, alafu bado nataka vitu vya kutafuna tafuna kwa huo mwili jamani. Hebu na wewe mnampa kabisa, hebu nipe kitunguu mimi hapo umesahau kwanza.
Kingine uko unaitikia salamu za Kombo kama vile una hasira naye. Alafu kingine sasa, maana wakati mnazungumza nimeona kwanga na jicho fulani hivi la mapenzi. Vipi? Kipi kinaendelea?
Si unajua mambo ya Kombo, aliwahi kunitongoza sema nikamtolea nje. Si unajua sio mambo yangu ya.
Kweli?
Sasa mimi navuta bangi wapi na wapi?
Ah, kia Mungu. Lakini sio wewe peke yako. Sababu hata mimi mwenyewe nishajaribu kurusha nyavu nikamtolea nje.
Au ndo ana kile ukipiga cheka kimechomoka.
Atuju.
Nani?
Atuju.
Nani?
Toka nje.
Kendi.
Toka nje. Toka nje basi.
Weekend.
Ni mimi toka nje.
Haya nakuja. Weekend. Usiku sana saizi jamani.
Nimelala ndani. Nasikia sauti za watu wanatembea juu ya bati.
Juu ya bati.
Yaani sauti nzito. Sasa unaenda wapi?
Usiku wote.
Akia Mungu. Muda si mrefu hapo.
Naenda kalale, kesho asubuhi tutaonana.
Yaani ni sauti za ajabu, si unanielewa? Yaani kama watu wanazungumza, nikajua kwa hapa nje. Baadaye nasikia watu wanaongea juu ya bati, wanatembea. Yaani unasikia?